Mungu Baba ni moja ya ngoma za Young Killer ambazo huwa ziko tofauti kabisa na mahazi ya kibongo flavor, lakini zikionyesha ni kama vile hali fulani hivi ya kumrudia Mungu. Nimeona isiwe kesi nimtafute Young Killer nipige naye story ili tujue what happened, kilichotokea hadi akaamua kuandika huu wimbo.
Kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ndio tegemeo la kila mmoja. Yaani utafanya misamba yetu yote, tutaruka, tutaimba, tutachana, tutafanyaje, lakini mwisho wa siku lazima tumtumikie yule aliyotufanya tuwepo hapo, na si mwingine ni Mwenyezi Mungu.
Ni kweli Mungu aliumba ulimwengu, kisha akatuumba wanadamu, na kama haitoshi akatupa pumzi ya bure ili tumpende, tumtumikie, tumwabudu na siku moja kwake yeye.
So kama ni Mwenyezi Mungu na ameweza kutupa talent ya kuweza kuchana vitu vingine, kwa nini pia tusitumie talent hiyo katika kumtukuza na kuonyesha ukubwa wake na ufalme wake uko vipi?
Ee Mungu, tufanyie wepesi na utuzidishie pale tunapokwama.
So nilifanya hiyo kuhamasisha pia wasanii wenzangu, sio nyimbo za kujigamba tu na kujisifia.
Kila tuseme
Tunaweza tukamkumbuka yule ambaye ametufanya sisi tuwe na tukamtukuza kupitia mistari yetu hii, punchlines na vitu vingine kama hivyo, na tukainvest pia, hata kama sio kwa kuzifanya official, lakini ngoma ambazo ziende ijulikane pia na wewe ushawahi kufanya kitu cha kuweza kumtukuza yule aliyokufanya wewe uwepo hapo. So hicho ndo kilikuwa kikubwa cha mimi kufanya ule wimbo.
Msodoki, usikute unatuimbia hivi vitu alafu uhusiano wako wewe na Mungu kama vile unazingua fulani hivi.
Yaani mimi ni mmoja kati ya wana ambao wako karibu sana na Sagodi. Yaani niko naye karibu sana kutokana na kwanza kabisa mimi kabla ya kuwa mwanamuziki na kutamani pia nije niwe mwanampira, mimi nilikuwa ni ustadhi.
Ni kweli Mungu aliumba ulimwengu, kisha akatuumba wanadamu, na kama haitoshi akatupa pumzi ya bure ili tumpende, tumtumikie, tumwabudu na siku moja kwake yeye.
Yaani mimi ni shehe na dua zote hapa zimelala. Na waliobahatika kuwa karibu na mimi sasa katika vipindi vya Ramadhani na siku tofauti tofauti za Ijumaa, juma ngapi hizi, nadhani wanajua balaa langu. So mimi ni ustadhi kabisa na ninajua umuhimu wa Mwenyezi Mungu na ninajua jinsi gani ya kumweka karibu Mwenyezi Mungu.
Ee Mungu, tufanyie wepesi na utuzidishie pale tunapokwama.
Napambana na vitu vingine, lakini Mwenyezi Mungu pia yuko mbele yangu.
Mara ya kwanza kabisa mama alivyosikia wimbo huu hapa, alitamka neno gani?
Kiukweli alienjoy na akasema nyimbo kama hizi pia zinahitajika zizidi kufanyika, sio ifanyike tu kama ambavyo inafanyika, zizidi kufanyika. Na ni moja kati ya ngoma ambayo anaisikiliza mara nyingi, kwa sababu ni wimbo wangu pekee ambao unapigwaga mpaka kwenye vipindi vya gospel.
Ni kweli Mungu aliumba ulimwengu, kisha akatuumba wanadamu, na kama haitoshi akatupa pumzi ya bure ili tumpende, tumtumikie, tumwabudu na siku moja kwake yeye.
So na ukizingatia mimi ni Muislamu, lakini niliweza kufanya kitu ambacho mtu yoyote anaweza akasikiliza na ni huduma kwa watu wote, na alishanisihi pia niweze kufanya inspiration nyingi zaidi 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 hata ya hiyo pia. Kikubwa tu mafanikio anamsubiri mtu anayeyatafuta, na tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu wetu atuokoe pale ambapo tunakwama, na tusisahau kumtumikia, kwa sababu hakuna aliyemtumikia Mwenyezi Mungu wake aliishia pabaya.
Ee Mungu, tufanyie wepesi na utuzidishie pale tunapopungukiwa. Kila tulifunze.
Mwisho wa mtu wa Mungu siku zote huwa ni mwema. Tegemee nyimbo tofauti tofauti za kuhusiana na Mwenyezi Mungu, kuhusiana na vitu tofauti tofauti, vifo, matatizo. Lazima tuwe na inspiration song, kwa sababu watu wanajua tunachana kila siku, tunawapa maneno mapya mtaani. Lazima pia tuweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na kwa wale ambao tunawafanya sisi kama inspiration yao pia waweze kujua kwamba da, hawa washikaji wanaweza kuchana, lakini pia kumbe wamkumbuka Mwenyezi Mungu pia, na wao na update waweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu wao na kumrudia kama wako.
Asante sana Young Killer kwa knowledge ambayo umeamua kuwapatia vijana, kwa sababu nyinyi ndo mnatunga nyimbo kwa ajili ya vijana kupari, kufurahi na pia kuenjoy, lakini sometime kufanya nyimbo za inspiration kuwainua vijana, kuwakumbusha pia kuna Mungu.
Ni kweli Mungu aliumba ulimwengu, kisha akatuumba wanadamu, na kama haitoshi akatupa
Hii hapa ni Msalu TV na mimi ni Muniri, nikusihi sana uendelee kufuatilia ili tuzidi kwenda sawa.